Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania? Karibu sana katika siku nyingine ambapo tunakutana hapa katika kipindi kizuri cha Mkono wa Bwana. Kipindi ambacho kimeendelea kutupa uzoefu wa namna ambavyo Mungu anafanya kazi katika maisha yetu. Na hivyo basi ninakualika ujumuike nami kuanzia mwanzo hadi mwisho, tuendelee kusikia shuhuda hizi za namna ambavyo Mungu anafanya kazi katika maisha ya watumishi wake. Ninayekukaribisha katika kipindi hiki ninaitwa Spora Mseli Molontalima, nikiamini utakuwa pamoja nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Na siku ya leo ninaye mgeni hapa studio, ikiwa ni mwendelezo wa sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Mkono wa Bwana tulichokianza katika juma lililopita. Ninaye dada NAVONEIWA Lebabu. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Habari ya majukumu?
Ni nzuri.
Naam.
Mm,
Nimefurahi kuwa nawe tena hapa na ninaamini Mungu anaendelea kukupigania na hata sasa tuko pamoja hapa.
ni kweli.
Mpenzi mtazamaji, hivyo basi nikualike tunapoanza tuanze kwa ombi, na nikualike dada Navo utuletee ombi la kufungua.
Asante. Tuombe. Mungu wetu na Mwokozi wetu unaishi mahali pa juu. Asante sana kwa ajili ya upendo wako. Asante kwa kuwa umetupatia tena nafasi hii katika siku ya leo. Tunapoanza kipindi chetu hiki, Bwana uwe pamoja nasi. Tuongoze ili kwamba ushuhuda huu ukaweze kuwa msaada kwa ajili ya wengi ambao wanapitia matatizo na changamoto kama hizi. Tunajiweka mkononi mwako tunapoanza hadi tutakapomaliza, na tunaomba katika jina la Mwokozi wetu Yesu. Amina.
Amen, amen. Na juma lililopita tuliishia sehemu ambapo tayari wewe umepata taarifa za msiba na umekutana na ujumbe uliokuwa unakuja nyumbani kwako kukupa taarifa hizo.
Okay.
Na tayari wanafamilia sasa pale wamefahamu nini kimetokea katika familia yenu. Pengine tukianzia hapo sasa, wewe ni mgeni, ndio kwanza umefika, hata una siku mbili katika eneo hilo la Morogoro, na msiba umefika nyumbani kwako. Mambo yaliendaje? Nani alikuwa pengine sehemu ya msaada wakati huo?
Kwa kweli baada ya hilo kuonekana kwamba tayari limeshatokea sasa, tulikuwa hatuna jinsi ya kufanya. Kwa hakuna jinsi ya kufanya, ilibidi tulipokee kama lilivyo. Lakini ninashukuru sana kwa sababu ofisi ilikuwa karibu nami sana. Pamoja na ugeni niliokuwa nao kwamba nilikuwa mgeni, sina wenyeji wowote pale kwamba nafanya nini, lakini walikuwa msaada sana katika tukio hilo.
Amen.
Ndio, kwa kweli walifanya kazi kubwa sana. Kumbuka kwamba katika ajali ile wale viongozi wote walifariki. Walifariki watu watano.
Ambao ndio walikuwa wapya.
Wote walikuwa wapya ndio wamechaguliwa. Na wote walisafiri kwa gari moja, na hivyo sasa ajali ilivyotokea hakuna aliyepona hata mmoja. Wote pamoja na dereva wote walifariki. Kwa hiyo ulikuwa ni msiba mkubwa ambao ulikumba familia mbalimbali pale. Kwa hiyo ulikuwa msiba kwangu, lakini ilikuwa msiba kwa aliyekuwa mwenyekiti, ulikuwepo msiba kwa aliyekuwa treasurer, ulikuwepo msiba kwa aliyekuwa dereva ambaye ni dereva, tena yeye alikufa yeye dereva pamoja na baba yake. Kwa hiyo ilikuwa ni misiba mitano kwa wakati mmoja. Kwa hiyo yani ilikuwa ni changamoto pale ofisi walipata shida sana kuhudumia, kupokea hizo taarifa kila familia na kuanza kuhudumia kila familia. Ila sasa nikirudi kwa upande wangu mimi ambaye ni mgeni tu ndio nimefika pale, kwa kweli walichukua tu jukumu. Wale mama walivyofika pale wakaona hali halisi kwamba tayari msiba umetokea nini. Yaani mimi sikuelewa kilichotokea kwa sababu nilikuwa kwa kweli niko kwenye mazingira magumu. Wao wenyewe walijiongeza, nikashangaa tayari wameshaweka mazingira tayari ya msiba, kama ni nini wanaitwa mikeka, mikeka ile majamvi yale, sijui vyombo vya kupikia nini, walitafuta, walienda kutafuta, sielewi hata kwamba walitafutia wapi.
Mikeka ya majamvi wengi wanasema.
Vyombo vya kulia nini, mimi vyombo vyote vilikuwa vimefungwa, hata nilikuwa sijafungua.
Hujafungua mzigo hata.
Sijafungua mmoja hata mmoja, lakini walihangaika wakaenda wakatafuta mahali walipopata, kila kitu walileta, kila kitu kilikuwa kigeni humo ndani kwangu. Basi ndio hivyo ikawa hivyo, na sasa basi ikawa Wakapanga siku ya mazishi kwamba itakuwa siku gani, na ndipo wakapanga kwamba kutokana kwamba misiba iko mingi, kusema kwamba kila mmoja aweze kusafirisha itakuwa kazi kubwa.
Mhm.
Kama ingewezekana basi wakaomba kwamba kama ikiwezekana tu wazike pamoja, mazishi yafanyikie pamoja pale. Kwa hiyo basi katika familia zote wakakubali na mimi pia tukakubaliana.
Mm. Okay.
Kwa hiyo mazishi yakawa yamefanyikia pale pale Morogoro.
Mm. Wote sehemu moja.
Pale wote sehemu moja.
Na lakini wakati huo kila nyumba ilikuwa inalia msiba wake peke yake.
Ndio, ilibidi kwamba kila watu walie kwao, kwa sababu ilikuwa ni ngumu kuwaweka watu wote pale.
Mm.
Unajua kila mmoja ana ndugu zake, ana familia zake, watu wanasafiri sasa kutoka kila eneo, kutoka kila upande, wakija kwenye msiba.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa ilionekana kwa mara ya kwanza wakatoa wazo kwamba huo msiba uweze kuwa sehemu moja ili iweze kuwa rahisi kuhudumia, lakini mwisho wakagundua tu kwamba itakuwa ngumu, itakuwa ni ngumu.
Mm. Itakuwa changamoto. Mm.
Kwa hiyo sasa basi ikawa tu kwamba kila nyumba ilikuwa na msiba wake mahali hapo.
Mm. Mm. Poleni sana. Pengine sasa baada ya msiba sasa ukurasa mpya wa maisha unaanza. Ilikuwaje kwako? Mliendelea kukaa pale pale katika nyumba ile au mliondoka?
Baada ya mazishi sasa,
Mm.
niliendelea kubaki pale kwenye ile nyumba kwa sababu ilikuwa tayari imeshalipiwa.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo wale viongozi waliowekwa kwa muda pale kwamba waweze kuongoza kwa muda wakaniambia haina shida, wewe endelea tu kubaki humo tu wakati tunaendelea kufanya taratibu zingine.
Mhm.
Kwa hiyo mimi nikaendelea kubaki pale, na baada ya wiki 2-3 shule zilikuwa zimeshafunguliwa.
Mm.
Kumbuka niliondoka na watoto walikuwa shule kule Arusha.
Mhm. Mm.
Na wakati tunaondoka kule kwa kweli tulikuwa tumepanga kwamba tutawatafutia shule huku Morogoro.
Mm.
Maana watoto walikuwa bado wadogo, tulikuwa hatuna mpango wa kuwaacha boarding kule.
Wasome huko boarding ya.
Tukawa tumepanga kwamba tukifika huku Morogoro basi tutawatafutia shule.
Mm.
Lakini sasa baada ya changamoto ile kutokea, sijaseto wala sielewi kwamba itakuwaje, ilinibidi niwarudishe kule kule katika shule ambazo walikuwa wanasoma.
Mm. Mm.
Kwa bahati nzuri alikuwepo ni Arusha, walikuwa wanasoma Mkidoma pale.
Ambapo ilikuwa ni Arusha sasa. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna kakangu alikuwa pale, basi akaniambia hamna shida, wewe waleta watoto wakae hapa kwanza mpaka hapo utakaposeto. Kwa hiyo nikawapeleka watoto wakawa wanakaa pale wanaenda shule, alafu na mimi nikarudi sasa.
Mm. Ukarudi tena Morogoro.
Nikarudi Morogoro.
Mhm. Wakati huo sasa unakumbuka kitu kingine ninachokumbuka, wakati mmepokea ile taarifa yenyewe kuhamia Morogoro, mlikuwa pia katika heka heka za wewe kwenda shule na maandalizi yalikuwa yameanza kwa awali.
Ni kweli.
Pengine sasa wakati huo huko watoto wameshaenda na wewe lile wazo lako la kurudi shule ndio likaa limekufa hapo au ilifanyikaje?
Sasa hapo ndipo sasa nilipowaeleza ofisi mipango yetu tuliyokuwa nayo kwamba tulikuwa katika process za kwenda shule, tulikuwa katika maandalizi ya kwenda shule.
Mm. Mm. Mm.
Nikawaeleza hali halisi jinsi ilivyokuwa, tulivyokuwa tumepanga na mwenzangu. Basi nilivyowaeleza hivyo, basi walinitia moyo tu, akaniambia basi ngoja tutakaa kwenye kikao alafu tutaona kwamba itakuwaje. Wakanitia moyo namna hiyo.
Mm.
Kwa hiyo sasa kukawa kumetokea kikao ambacho walikuwa wanakaa kupanga mambo ambayo namna atakavyoenda pale katika conference, kwa sababu sasa kulikuwa hamna viongozi, wale wote walishafariki, waliwaweka wa muda, lakini sasa ilibidi sasa kwamba wafanye session sasa kuchagua sasa viongozi wengine ambao watakuwa wameshika zile nafasi.
Mm. Wengine. Mm. Mm.
Kwa hiyo walipokaa, wakati walipofanya hivyo vikao wakachagua viongozi, pia wakakaa na kujadili swala langu pia.
Mm.
Nadhani walijadili hata maswala yetu pamoja, wale wote ambao tumeachwa na waume zetu.
Mm.
Kumbuka kwamba yani wote tulikuwa karibu wote umri sawa.
Mm. Watano.
Wote tulikuwa wadogo wadogo, ni umri kama sawa.
Mhm. Mm.
Alikuwepo tu mmoja ambaye alikuwa ni mama mtu mzima.
Mm.
Kwa hiyo sasa wakakaa wakaona kwamba kila mmoja mambo yataendaje.
Mhm.
Kwa hiyo Katika kukaa vile basi ndipo wakaamua pia kwamba wakaniambia kwamba watanisapoti kwenda University of Arusha nikasome kozi, nichague kozi ya miaka 2, niende nikasome, watanisaidia.
Mm. Mm.
Alafu baada ya hapo basi nitaenda kazini niendelee na kazi, alafu kama ninahitaji kusoma zaidi basi nitasoma mwenyewe baadaye.
Mm. Mm.
Lakini kwa kipindi hicho ambacho nimepatwa na janga hilo, wao wataweza kunisaidia kwa namna hiyo.
Amen.
Kwa kweli nilishukuru sana na mimi nikafanya hivyo kwamba baada ya miezi kama mitatu hivi, baada ya msiba kutokea miezi mitatu minne, basi nikaondoka nikaenda Arusha sasa kuanza chuo.
Mm. Mm.
Nikasoma pale miaka 2, nilipomaliza basi wakanipanga kwenda Kongowe
Kongowe Primary.
primary pale, nikaenda kufanya kazi pale.
Mhm. Mhm.
Na
Wakati huo watoto wako bado wanasoma Arusha.
watoto walikuwa wanasoma pale Arusha, lakini kwa hiyo nilipohama kwenda kule basi nilihama nao.
Mm. Mhm.
Nilihama nao. Niliwaomba kwamba waniweke katika maeneo ambayo, mazingira ambayo nitaweza kukaa na watoto.
Mhm.
Niliona ile shida ya kwamba nimetoka chuoni afu sasa niende nikakae kwenye nyumba peke yangu na watoto wako boarding bado, alafu watoto walikuwa ni wadogo, nilikuwa sioni kwamba ni busara kuwapeleka boarding.
Peke yako ya. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaenda nikakaa nao, tukahamia Kongowe, basi nikawa naishi nao, watoto wakawa wanasoma pale na mimi nilikuwa nafanya kazi pale.
Mm. Wakati hili jambo limetokea, watoto walikuwa ni wadogo wadogo. Kumbukumbu zao juu ya baba yao zilikuwa zinakuwaje? Maana natambua watoto wana ile baba yuko wapi, au pengine mlizoea mkuwa na nyakati za ibada. Sasa hivi tunataka kufanya ibada, baba yuko wapi? Au waliweza kutambua katika umri wao mdogo kwamba baba hayupo tena?
Wale wawili wale, wa kwanza yule alikuwa na miaka kama 6 hivi na huyu mwingine miaka 4, wao walikuwa walitambua kwamba baba amefanya nini?
Mm.
Amefariki.
Amefariki. Mm.
Walitambua, waliona, kwa hiyo wakafahamu hivyo.
Mm.
Lakini yule mdogo ambaye alikuwa na miaka 2, yeye alikuwa hakujua chochote kile. Yeye hata kipindi kile cha msiba, yeye hakuwa na lolote analolifahamu.
Mm. Haelewi. Mm.
Alikuwa alifahamu, yeye alikuwa anaulizia tu baba yuko wapi, baba yuko wapi.
Mm.
Akiona mtu anafungua mlango anaingia, yeye anasema nilijua ni baba.
Mm.
Alikuwa ni maneno hayo.
Mm.
Wakati mwingine hata usiku anaweza amke aangalia, anasema baba yuko wapi, analia.
Mm.
Hivyo alikuwa hajui kwamba
Na ulimsaidiaje sasa kwa sababu ulikuwa sasa angalau ameanza kukua kua. Na aliendelea kudai hivyo hivyo kwamba baba yuko wapi kadri siku zilivyozidi kwenda?
hilo ilichukua muda kidogo hapo. Sasa nikawa ninaona kwamba yani sasa huyu mtoto atanisumbua sana kwa ajili ya hili swala.
Mm.
Kwa sababu hajui. Sasa katika kipindi kile cha msiba, kwa bahati nzuri kuna mikanda fulani walirekodi inayohusiana na mazishi.
Mm.
Mazishi yalipokuwa yanaendelea nini, basi kulikuwa na mkanda wamerekodi, na ile mikanda tukawa tunayo, nikawa ninao.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo ikabidi sasa tangu wametupatia ile mikanda nilikuwa sina uwezo kabisa wa kuangalia kwa kipindi kile.
Ukuangalia.
Nilikuwa na uchungu mwingi, nilikuwa na huzuni nyingi, nilikuwa siwezi.
Mm. Mm.
Lakini sasa kutokana na ile mtoto kila saa kila saa, ikabidi nijipe moyo siku moja.
Mm.
Nikafunga mlango, nikamuomba Mungu anisaidie, anipe ujasiri. Alafu sasa ule mkanda nikauweka,
Mm.
nikamuonyesha, nikawaonyesha wote watatu tena kwa wakati mwingine.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo tukaona, wakaangalia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo nikamueleza ni kwamba baba hayupo, amefariki, ndio huyo hapo amezikwa, umemuona?
Mm. Mm.
Akasema ndio. Nikamwambia basi, kwa hiyo hayupo tena, lakini tutakutana naye siku ya mwisho Yesu atakapokuja katika parapanda ile itakapolia, basi hapo ndipo tutaweza kukutana pengine na baba.
Mm. Mm. Kwa hiyo baada ya hapo angalau akaanza kuelewa.
Hapo sasa, kuanzia hapo sasa hakuniuliza tena hayo maswali kwamba baba yuko.
Mm.
Kila akinani anambia baba, si nimekwambia amekufa. Basi akaelewa hivyo na akakuwa hivyo.
Mm. Pole sana kwa kumbukumbu hizo, lakini tunamshukuru Mungu ambaye anaendelea kukutia nguvu.
Asante. Ni kweli, ni kweli.
Tunakwenda kwa mapumziko. Tukirejea tutaendelea na kumalizia sehemu yetu ya pili kuona kwamba sasa mpaka leo mambo yamekwendaje. Vipi malezi ya watoto? Maana ninatambua una watoto wa kiume na wa kike.
Na kwa asilimia kubwa mtoto wa kiume atahitaji pengine uwepo wa baba ili kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri.
Ni kweli.
Wewe umefanyaje? Na leo tunaona vijana ni wakubwa na wamefika mbali kabisa.
Ni kweli, ni kweli.
Naam, mpenzi mtazamaji, tunapata mapumziko mafupi na hivyo basi nikusihi usiondoke kando ya runinga yako. Tumerejea mpenzi mtazamaji, na kama ndio kwanza umejiunga nasi, kipindi hewani ni Mkono wa Bwana na niko naye dada NAVONEIWA Lebabu. Tumezungumza mambo mengi kabla ya kwenda kwa mapumziko, na hivyo basi tunaendelea kumalizia sehemu ya pili, ikiwa ni kipindi cha pili ambacho kipindi cha kwanza tulikianza tangu juma lililopita. Naam, dada Navo, natambua kwamba katika swala zima la malezi mambo yako mengi. Watoto walikuwa wanaendelea kukua. Ulikuwa unawezaje kuhakikisha kwamba wote wanaweza kupata haki sawa ya malezi hasa ukiwa mzazi mmoja? Najua una vijana wa kike, una vijana wa kiume pia.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Ni kweli kwamba malezi yanahitaji wazazi wote wawili. Kila mzazi ana nafasi yake katika malezi. Lakini sasa kutokana na kwamba sasa huyu mzazi mwenzangu mwingine hayupo, basi ilinibidi kwamba mimi nichukue jukumu la kufanya sehemu yangu. Yale yanayonihusu mimi nikayafanya, ninayafanya hata sasa hivi bado ninayafanya, maana ni kweli wamekua kuwa, lakini bado ni watoto.
Watoto na
Bado wanaendelea nina jukumu la kutoa malezi kutoka kwao. Kwa hiyo nimekuwa tu nikiendelea kuwafundisha kwa kadri ambavyo Mungu ananijalia, basi ninawafundisha hivyo. Lakini pia jambo lingine maombi. Kwa kweli nimekuwa nikimlilia Mungu sana kwamba Mungu nisaidie kwa ajili ya watoto wangu. Hawana baba, hawana mahali pengine pa kujifunza kama ambavyo watoto wengine wao wana baba, wanaona hata maisha ya baba na mama kwamba yakoje. Kutokea katika hilo wanajifunza kitu fulani katika maisha yao. Mimi wa kwangu wananiona mimi tu ndio niko nao siku zote. Wanamisi hilo, lakini
Huwa wanazungumza wakati fulani.
kwamba
Wanazungumza, wanaonyesha namna ambavyo wanatamani baba angekuwepo.
hilo lipo sana. Hilo lipo, huwa mara nyingi kwa sasa hivi wameshakuwa hawataki kuonesha sana, maana wanaona kama vile wananiumiza.
Watakuumiza.
Lakini hilo lipo, lakini ninamshukuru Mungu kwamba wamepokea kwamba baba hayupo na wako wanakopu kuendelea tu na maisha hivyo hivyo, wakitegemea tu kwamba wanaweza wakawa tu vizuri hata kama baba hayupo.
Baba hayupo. Pole sana kwa uzoefu huo mgumu, lakini tunamshukuru Mungu ambaye amekupitisha na kukuwezesha.
Amina.
Leo hii tunapozungumza, tunazungumza miaka mingapi ya kuwa peke yako katika malezi ya watoto, kuanzia watoto umeachwa na watoto wakiwa wadogo?
Ni tangu mwaka 2005 mpaka sasa hivi nadhani ni miaka kama 17.
17 hivi.
Kweli ni miaka mingi.
Ambapo yule mtoto mdogo ambaye aliachwa akiwa na miaka 2 sasa hivi ana yuko katika level gani ya elimu?
Yuko amemaliza form 6 sasa hivi.
Amemaliza form 6. Na yule kijana mkubwa kabisa wa kwanza wawili.
Amemaliza form 6. Wale wako vyuoni, wako mmoja ameshamaliza chuo na mwingine yuko katika mwaka wa mwisho.
Amina.
Ndio.
Na wewe pia unaendelea vizuri, tunamuona Mungu ambapo anaendelea kukuimarisha.
Kabisa, kabisa.
Amina.
Mungu amenipambania.
Inawezekana tunapozungumza hivi Mama Lebabu, kuna vitu unavyovikumbuka kwamba wakati ule ulipokuwa umepata na changamoto hii, pengine ungekutana na mtu akakwambia, akakutia moyo au akakwambia jambo fulani, pengine lingekuwa limekusogeza au kupeleka mbali zaidi. Kwa sababu tunapozungumza hivi kuna watu ambao wanapitia uzoefu uliopitia wewe na wameshapoteza mwelekeo, wamekata tamaa, wameona kwamba maisha hayana maana. Lakini leo uko nasi hapa, tunatamani kusikia kwamba ni nini kilikufanya uweze kusonga mbele, ni nini kilikufanya upate nguvu ya kusimama na kuendelea na kupambana na hali zote. Ule msemo wa Bwana ni mwema katika hali zote, tunatamani kusikia kwako ulifanyaje kazi.
Ndio, ninashukuru sana. Jambo la kwanza kabisa, niseme Mungu ni mkuu.
Amen.
Mungu ni mkuu mno. Tunapopita katika changamoto kama hizi, yani hatuachi. Hatuachi kabisa. Anapita pamoja na sisi.
Amen.
Anapita pamoja nasi. Kwa kweli nimeushuhudia mkono wa Mungu. Mungu amekuwa pamoja nami sana katika kipindi chote hicho. Kila wakati ambapo ninakutana na mambo magumu ambayo ninaona kwamba hili sina namna ya kuliweza au sina namna ya kupita katika hili, basi Mungu anaweka mkono wake najikuta tayari nimeshapita.
Amen.
Lolote lile ambalo naona ni gumu najikuta kwamba Mungu ameingilia kati, tayari nimepita katika hilo. Ndicho ambacho kimenisaidia katika kipindi chote hicho mpaka sasa hivi. Lakini pia labda nipende tu kumshauri ndugu msikilizaji ambaye pengine na yeye anapita katika changamoto kama hii ambayo mimi imenikuta, kwamba katika dunia hii sisi ni wapitaji.
Amen.
Tunapoishi hatuishi milele. Na kama hatuishi milele, kama sio umetangulia, ni mwenzako anatangulia. Sasa tunapaswa kwamba yanapotukuta haya, basi tujipe moyo, tumwangalie Kristo. Tujue kwamba tukimwangalia Kristo hakuna jambo linaloshindikana. Usibaki umesononeka, umeumizwa nalo kwa muda mrefu, litakudhuru sana, utashindwa kufanya mambo mengine ambayo yanaweza yakakusaidia wewe pamoja na familia yako au pamoja na wale wanaokuangalia.
Amen.
Mimi niseme tu kwamba kwa kweli nilichukua muda mrefu sana kulipokea hili jambo. Liliniaffect sana, ninajua kabisa kwamba limenipatia madhara makubwa sana katika maisha yangu. Sina namna, lakini kwa kweli napenda kuwaomba wengine kwamba linapokuja limetokea hili, kaa chini, omboleza, lakini nyanyuka, anza kufanya mambo mengine. Usikae pale ukadumu na kuanza tu kufikiria kwamba sasa mimi, sasa mimi, halisaidii chochote na litazidi kukunyong'onyeza na hatimaye hata yale ambayo ungeweza kufanya utashindwa kuyafanya. Kwa hiyo jipe moyo, nyanyuka. Jambo lililo kubwa ni kwamba Mungu wetu yuko mbele, hatuachi, anakuwa pamoja nasi katika changamoto yote ambayo unaipitia kwa ajili ya kumkosa mwenzako, basi yeye anaweza kuikava na hatimaye unaweza ukasonga mbele ukaendelea.
Amen. Amina. Maneno yenye kutia nguvu zaidi na kutia moyo hayo. Pengine unapenda fungu lipi ambalo limekuwa sehemu ya faraja kwako unapopitia katika nyakati ngumu katika maisha? Maana nyakati ngumu najua umeshazipita, lakini hatuna hakika kwamba ikipita moja ndio imepita. Pengine zinaendelea kuja nyingine, kuna kuugua, kuna kufiwa, kuna changamoto zingine hata hivyo katikati ya malezi au nini.
Ni kweli.
Unapokuwa unaona umekwama kabisa, unahitaji faraja katika neno la Mungu, unalipata katika fungu gani?
Yapo mafungu mengi, yapo mengi sana katika Biblia, lakini kwa leo ngoja nilitaje hili ambalo limeandikwa katika kitabu cha Isaya. Isaya sura ya ni sura ya 41. Isaya
Isaya 41 mstari
fungu la nadhani ni fungu la 10 au
Isaya 41 fungu la 10 inasema usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe.
ndio.
Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Amina. Yaani hilo fungu limekuwa faraja kubwa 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 sana.
Amen.
Pale ninapopitia magumu nikisha soma tu hilo fungu napata nguvu. Kwamba nimeambiwa nisiogope, Mungu yuko pamoja nami, atanitia nguvu, ataniwezesha katika kila jambo.
Amen.
Nikisha lisoma hilo basi linakuwa key ya kunipa nguvu ya kusonga mbele. Pamoja na mengine, lakini hilo ni mojawapo kati ya mafungu ambayo yamekuwa msaada mkubwa sana kwangu.
Amina. Mimi nikushukuru sana dada Navo kwa nyakati ambazo tumekuwa pamoja nasi.
Amina.
Tumekuwa pamoja hapa kuanzia juma lililopita, tumezungumza mambo mengi. Umezungumzia uzoefu mgumu ulioupitia ambao kama binadamu hatuna uhakika nani ajuae.
Kweli.
Pengine wewe umetangulia tu kufikia uzoefu huo, lakini nani anafuata hakuna anayejua.
Ni kweli kabisa.
Kama ulivyosema kwamba tujipe moyo, tumtazame Mungu, tusiendelee kukata tamaa kwa sababu maisha bado yanafanya nini?
Yanaendelea.
Yanaendelea. Na tunaondoka na fungu hili hata sisi.
Amina.
Naamini pia mtazamaji, fungu hili litaendelea kukutia moyo, ili fungu la Isaya 41 mstari wa 10. Ndivyo tunavyomaliza hivi kipindi hiki cha Mkono wa Bwana. Ni kushukuru sana mtazamaji kwa kuwa pamoja nami katika majuma mawili ya kipindi hiki cha Mkono wa Bwana ambacho tumeendelea kuwa naye dada Navoneiwa Lebabu. Amezungumza mambo mengi. Imani yangu ni kubwa kwamba umetiwa moyo, lakini pia umeendelea kusogezwa karibu na msalaba katika kuamini ahadi za Mungu zinazotakia mema hata katikati ya nyakati ngumu. Basi tunapomaliza kipindi chetu kwa siku ya leo, ni kualike kwa pamoja na mtazamaji tupate nafasi ya kuomba.
Amina.
Baba yetu mwema, tunakushukuru sana kwa namna ya pekee. Umekuwa pamoja nasi kuanzia tulipoanza juma la kwanza na hata sasa tumepata nafasi ya kuwa hapa katika juma hili la pili. Jina lako na litukuzwe. Tumezungumza mengi, tumesikia uzoefu mgumu ambao mtumishi wako Mama Lebabu ameupitia. Wewe ambaye ni Mungu wetu unayejali na kututunza siku zote, tunakuomba uendelee kumpigania, endelea kumsaidia katika malezi ya familia yake, mfungulie njia katika kuifanya kazi yako, lakini pia anapokuwa ndiye mama wa watoto hawa, wewe endelea kuwa baba na mfariji katika nyakati zote.
Amina.
Tunaomba pia kwa ajili ya mtazamaji ambaye pengine anatutazama anapitia nyakati fulani ngumu. Nguvu yako na upendo wako tunaomba vikaendelee kuwa faraja kwake. Mguse kwa namna ya pekee, na kama ni mapenzi yako endelea kumpa suluhisho la lile gumu analolipitia. Tunamaliza hivi siku ya leo, tunaomba utuandae kwa ajili ya juma lingine ili watu wako waendelee kubarikiwa na shuhuda hizi ambazo zinakutukuza wewe. Tunaomba haya kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amen.
Amina.
Haya dada Navo, Bwana akubariki na nikutakie majukumu mema.
Nashukuru sana.
Endelea kutazama Hope Channel Tanzania.
Amina, amina. Amina, amina. Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Amina.